Tulionao hawa ambao tunao huku mtaani, ukiamua kuwafuga kwa haya mazingira yenu ambayo mmesema wenyewe, ukifungulia inakuwa unaweza kuleta ugomvi, utapata faida. Unajua kwa nini? Iko hivi, ukiamua kumfungia kuku lazima umlishe kila kitu. Ukimfungulia atajitegemea, si umeona? Lakini ukimfungia lazima umlishe kila. Sasa angalia, hawa kuku wamedesainiwa kujitegemea. Tunachokiangalia kwenye ufugaji wa kuku kwa asilimia kubwa, watu wengi wanachojua ni mayai na nyama. Si ni kweli jamani? Mayai na nini? Na nyama. Japo mimi leo nimechambua biashara 15 zaidi ya mayai na nyama. Ila twende kwenye mayai na nyama kawaida. Huyu kuku tuliye naye huku mtaani ameandaliwa kufanya vitu vitatu. Cha kwanza ni kutaga. Cha pili kuatamia. Cha tatu kulea. Ndio arudi tena kufanyaje? Kutaga. So umeona? Sasa angalia kinachotokea. Tuangalie kwa mwaka huyu kuku anaweza kataga mayai mangapi na kwa mwaka anakula shilingi ngapi? Kwa kuku ambaye anafungiwa na kwa kuku ambaye yuko kwenye wastani wa kutaga, kwa siku anakula gramu 135 mpaka 150. Hiyo ni sawa na kwa siku anakula shilingi 135 mpaka shilingi 150. So umeona? Sasa angalia. Kama atakula shilingi 100, tuseme wastani 140 kwa siku. Ina maana kwa mwezi ukipiga hesabu 140 mara 30 utapata shilingi ngapi? 140 mara 30 utapata kitu kama 3000 na 140 mara 30
Na 90.
400, 4,200.
4200. Okay, atakula shilingi 4200 kwa mwezi.
200.
Si ni kweli? Haya, sasa tunataka tujue kwamba kwa mwezi anataga mayai mangapi? Kwa wastani kuku anayetaga mayai mengi kwa huku tunawafuga anataga mayai mangapi kwa mtago mmoja?
25, 28, wengine 20.
Hajafika.
Hawa kuku tunaowafuga, achana na hawa kuku ambao ni machotara au ni hawa tu wa kawaida,
Wewe si umefuga ni kuku wako, eh?
20, 20
Kuna mwingine anataka 18, 20.
mpaka 21, 22, 23.
22.
lakini ni wachache sana.
Elewa sasa.
Mimi ni kama navyojua mayai 12 ameenda sana 16.
Yaani ameenda sana ni 18. Mimi nilifuga kuku mmoja alitaga mayai 21, lakini kwa mbinde sana, na hiyo ilivunja rekodi
Historia.
Niko na kuku mpaka saa hii moja natagaga mayai 29.
Ah.
ya hiyo mbegu, inabidi tuitafute rafiki yangu. Lakini sasa okay, tufanye hivi, ni sawa,
Inatokeaga
29.
ila sasa ni nadra.
ni nadra sana yeye ndio.
Kumbuka tunachozungumzia hapa, tunataka tutafute uhakika wa hili wazo tunalotaka tulifanyie kazi.
Mm.
Umenielewa?
Nakuelewa?
Kuku wastani au kuku tulionao wanataga mayai 8 mpaka mayai 18.
Sana sana 16.
Yaani sana sana ni 16. So umeelewa?
Kwa hiyo tusimame kwenye 16.
Sasa tuseme hivi, si tumesema 8 mpaka 18. Tuchukue 18 jumlisha 8. Si inakuwa 26.
26,
Tugawanye kwa 2. Ndio tufanye kama kila kuku anataga mayai 13.
13 ya
Yule wa chini na yule wa juu, yani tu balance.
juu
13 mayai.
Haya, ina maana ametaga mayai 13. Akishataga anatakiwa kufanyaje?
Kutamia.
Kuatamia. Atatamia siku 21. Akishatamia siku 21 anakuja kulea. Kulea analega muda gani labda? Ukimwachia leo mwenyewe.
Inategemea sasa, kuna mwingine unakuta anaenda na mwezi kama mimi kuna kuku wangu anapigaga wiki 3 anaacha mtoto, sasa kama ni mdogo anamuuza. Lakini ni mdogo.
Lakini unaweza kukuta mwingine ameenda miwili.
Lakini hiyo nimekuja kumuuza kwa sababu yeye huharibu mayai sana. Anataka mayai 15, 12, akimaliza anatamia. Baada ya muda hivi kuvifaranga wiki 2 tu anawacha, anaenda. Kwa hiyo anaenda sasa anaenda zake.
Lakini tuseme wastani unakuta kuku anatamia analea hata miezi miwili. Hadi mitatu wengine. Hasa angalia miezi miwili kulea. Tuseme ile siku 21 ni kama mwezi.
Moja mwezi 3.
Siku 13. Wastani kama miezi minne.
ya
Na baada ya miezi minne ndio kuku atarudi kutaga tena. So umeelewa? Sasa chukua 12, tufanye hivi. Ina maana kwa 12 ukigawanya kwa 4, kuku kwa mwaka anataga mara hizi
Mara tatu, eh?
wastani mara tatu.
Mara mbili.
Mara tatu. Sasa chukua mayai 13 mara tatu.
26,
39.
39.
39.
39 sio? Sasa angalia kwa mwezi amekula shilingi 4200.
200.
Tuchukue 13 tugawanye kwa mwaka, yani 13 tugawanye kwa 12. Tujue kila mwezi akuwa anataga mayai mangapi. Sasa 39, tuseme 39 gawanye kwa 4.
Kwa nne.
39 gawanye kwa 4 tutapata yani kila mwezi anataga mayai mangapi?
Unaona ni 9.75, 75, 75.
Okay, sasa tuseme hivi, wastani kuku hawa tulionao kwa mwezi wanataga mayai 36 mpaka 60. Umenielewa? Tukitoa zile nani zile habari habari kwamba sijui na nini nitamwachia faranga nitamnyang'anya na nini. 36 mpaka 60. Ukichukua 36 mpaka 60 ukijumlisha pale ukagawanya kwa mbili unapata 96. Chukua 96 gawanya kwa 4 ili upate wastani sawa unaoeleweka. Kwa mwezi wanataga mayai 48. Yaani 96 gawanya kwa mbili. 40.
Na nane.
Ukichukua 48 ukagawanya kwa 12 unapata kila mwezi anataga mayai 4. Wakati kila mwezi amekula 4200.
200.
So umeelewa? Kama kila mwezi amekula 4200 na ametaga mayai 4, ukichukua hivi nyuku mayai kienyeji unauza shilingi ngapi moja?
Sana ukiuza 250. Ama mia, yaani ukiuza sana labda 300.
Bora hata mjini at least hata 400 unaweza ukauza. Si kweli?
400.
Hapa ni 300
Eh.
Tuseme 300 kama kwa kulingana na mazingira. Achukua 300 mara 4
mara 1200.
1200. Chukua 4200 toa 1200.
Baki 3,000.
Kila mwezi umekula hasara shilingi ngapi?
3,000.
3000.
Yaani kila siku amebeba.
Ndio maana utagundua mbona watu wengi wanafuga lakini hawafanikiwi. Ufahamu. Je, unachokifanya kitakupa unachotaka?
Itakupa hasara zaidi.
Unakuta inakupa nini? Hasara.
Sawa.
Wewe hasara shilingi 3000 kila mwezi. Uone ni ndogo hiyo?
Ah, ni hela nyingi sana.
Sio hela ndogo hiyo. Si ni kweli?
Hela nyingi. Ni kweli.
Sasa tunapokaa chini tunajifunza, ndio tunajaribu kujadili kwamba sasa kama mazingira yameshakuwa magumu kwenye ufugaji huria, inabidi tufuge ufugaji wa ndani, inabidi tufuge mbegu iliyoboreshwa. Ndio sisi tunafuga kwa Wahindi wanaitwa broiler. Hawa walikuwa kienyeji wa India ambao sasa mwenyewe anataka mayai 220 mpaka 300 kwa mwaka. Ukipiga ile mahesabu ya chakula anakulisha. Kwa sababu sasa forma si tajika tunaifundisha sasa hizi. Tunafundisha mtu atakayefuga mjini na anafungia na apate faida. Na bado ile mbegu yake ni mayai au ni faranga au ni kuku.